Refresh.
And so ZAIID, imezoeleka wasanii wengi siku hizi huachia video pamoja na audio ya ngoma at the same time, ikiaminiwa kwamba inaweza ikawa njia mojawapo wa kusaidia ngoma kusogea kwa haraka. Lakini kwa upande wako, kupitia ngoma yako ya Cha Arusha featuring G Nako, imekuwa tofauti kidogo. We see umeamua kuachia audio kwanza then video baadaye. Ulijiamini kiasi gani mpaka ukaona uitangulize kwanza audio alafu video ndio ifuate baadaye? Sababu kubwa ni nini?
Labda tu mimi niko na formula tofauti ya mziki wangu. Mara nyingi watu wanapenda kwenda kwenye mlengo ambao watu wote wanaenda. Ni kweli video ndo zinaenda sasa hivi, lakini mara nyingine msanii anahitaji kujipima uwezo wake, ukubwa wake, fan base yake. Mimi nimetoa Cha Arusha audio ili video ifuate. Nilichokipokea kwenye audio ni kwamba haikuwa na impact kubwa, lakini imenipa impact nzuri sana. Naweza kuperform jukwani, watu wakaitikia, naweza kufanya chochote na wimbo wangu. Na hii imenifundisha nini? Wakati natoa wao pia watu walikuwa wanadai kwamba huwezi kutoboa bila kumshirikisha msanii mkubwa au huwezi kutoboa bila kufanya production kubwa na ilokuwa watu wanaoijua. Kwenye wao nimefanya mwenyewe, nimefanya production ya washikaji zangu ambao tulikuwa tunaitwa Wagumu. Wao ikanipa impact kubwa sana. Lakini pia Cha Arusha imenipa mwanga mzuri, imenipa wale die hard fan wangu wameipokea kwa 100%. Lakini pia nitaongezea tu video wiki hii, itakuwa tayari na italeta impact kubwa zaidi pia.
Na tumeona wasanii wengi siku hizi wanatumia video kutoka kwa mashabiki wakijirekodi wanaimba au kucheza ngoma zao, ikiwa kama sehemu mojawapo ya kupromote kazi zao, which you also do, lakini ukaja kuandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna baadhi ya video unatumiwa na mashabiki lakini huwezi kupost. Kwani hizo video zinakuwa zina nini mpaka inashindikana kupost?
Wakati natoa Cha Arusha nilikuwa najua nitapata pande mbili, yani kuna watu watatafasiri kama ambavyo wao wanatafasiri na kuna watu watakuwa na tafasiri yangu ambayo ni kipindi cha Arusha. Kwa hiyo nilivyotoa nikaona zaidi ya 90% watu wote wametafasiri Cha Arusha kama ganja. Kwa hiyo wengi walikuwa wameipokea hivyo na wameifurahia, na wengi walikuwa wakijirekodi wanavuta. Sasa nikaona mimi siwezi kupost vitu mpaka dakika hii siwezi kupost chochote kwa sababu watu wananitag yuko na wanatoa moshi na vitu kama hizo. Nikaona da, sasa ni illegal kwa tafasiri yao. Mimi nafurahia kwa sababu mziki umewafikia, lakini wao wana tafasiri yao ambao sio tafasiri yangu. Kwa hiyo nimesitisha kupost, nitaendelea kufanya promotion ya mfumo mwingine kabisa, lakini sio kupost vitu ambavyo watu wananitag.
Na umekuwa ukifanya cover za ngoma za wanamuziki or rappers kutoka Marekani kwa Kiingereza and stuff like that, lakini kwenye kazi zako personally hatuuoni huo unyamwezi. Instead tunakusikia ukichana Kiswahili mwanzo mwisho. Umegundua nini mpaka umeamua iwe hivyo?
Unajua mimi nimejifunza rap kupitia rappers wa Marekani, na kikubwa ambacho nimejifunza ni styles, metaphors na vitu vyote vinavyo relate na hip hop. Lakini kikubwa nilichokuwa nikimiss miaka ile ni kwamba nilikuwa siwezi nilikuwa nauchukua ule unyamwezi wa Marekani na uleta Tanzania ambao hau exist. Kwa hiyo nilichojifunza kwa kipindi cha karibuni ni kwamba tunahitaji niingie mtaani, yani nahitaji umtaa, nahitaji Uswahili ili fan au mashabiki wa Waswahili waelewe ambacho nakifanya. Kwa hiyo nilivyoshtuka hivyo ndo nikaanza hayo mawowowo, nimetoa kabla kuna muziki nilitoa tu audio ghafla, ilikuwa inaitwa Kimbaumbau. Kwa hiyo nitakuwa nafanya rap kwa mfumo wa Waswahili tu. Siwezi kutengeneza rap kwa mfumo wa Marekani kwa sababu Marekani ukileta Tanzania haifanyi kazi kabisa kabisa. Yeah.
And lastly, ZAIID pia akazungumzia kuhusu kuachia video ya Cha Arusha plus director ambaye amefanya naye kazi, lakini pia kuhusu ujio wa movie yake ya Cha Arusha.
Director ambaye alikuwa na mapenzi na Cha Arusha toka na rekodi ni Adam Juma, na sio tu music video, Cha Arusha ina movie. Nadhani ishaanza kufanyiwa process za mwishoni mwishoni ili kukamilika kuingia location, na ina remix. Kwa hiyo watu wategemee video, wategemee movie ambayo inaitwa Cha Arusha. Director ni yule yule Adam Juma ambaye amefanya video yangu ya nyuma ya picha. Kwa hiyo inaweza ikawa kitu tofauti kabisa pia na watu ambao wanategemea pia.
Refresh.